Hutoi. Uliwahi kutoa nini? Anaangalia hata sadaka likapu lilikuwa linapita hatoi. Wachungaji wengi hawatoi. Unaona akiwa anatoa wenzake anafanya hivi, toa! Uwe mfano wa wengine. Hey, toa. Leo unaweza kumwona mtu Gwajima ana ndege mbili, ana helicopter, ni free maso. Mimi nimetoa magari 47 kwa watu tofauti tofauti. Na hata sasa hivi Mungu akiniambia kutoa, siangalii sura ya mtu. Mungu akiniangalia kutoa, nachukua. Na mimi nina kanuni. Sisubiri kuambiwa na Mungu. Mwenzako hana, wewe una vitu viwili, toa kimoja mpe. Sisikilize sauti. Toa kimoja mpe. Mwenzako hana, wewe una vitu viwili, take one, give. Eti, nasikia Bwana aseme, oh hallelujah, sema Bwana. Oh, oh, nimejitega sema. Umesahau wapeni watu vitu, nanyi mtapewa vya kusukwasukwa na kumwagwamwagwa, ndivyo Mungu atakaweka vifuani mwenu. Siku moja tulikuwa pale Kawe, nikanunua magari 7 mapya mapya kutoka Japan. Ilikuwa siku ya retreat, nikamwambia ya paki pale. Nikawa nimekaa pale. Sasa watu walikuwa hawajui ni ya nini. Niliposimama nikasema moja Mama Sweet, nyingine Mama Sweet mwenyewe ameanza form 2 sijui, nyingine fulani fulani fulani, nikawapa wote 7, walikuwa mara pi. Max huyu akaja kuniambia kwa nyuma, akawa ndio mjaribu. Yaani magari hayo yote unawapa watu tu nyumbani, wakisikia wazee itakuwaje? Kwa sababu babangu wakati hana gari, babangu atembea kwa mguu, mimi siendi kwa baba. Ninajua Yesu akaambiwa, ndugu zako, kaka yako na baba yako na mama yako wanakutafuta. Yesu akasema, akawaangalia waliokaa, akasema nani ni ndugu yangu isipokuwa hawa walisikiao neno la baba yangu? Hao ndio mama yangu, hao ndio kaka zangu, hao ndio dada zangu, na hao ndio ndugu zangu. Haleluya, haleluya. You simply don't know. Ndugu yako katika Kristo ndio ndugu wa kweli, kwa sababu mtakuwa wote mbinguni.